Makofi, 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 makofi. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki,
Amenitendea nani? Nani? Amenibariki, amenibariki nani? Nani? Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kwa ukuu huu Yesu ambaye wamenipa. Nimeamuka mzima nikiwa niko salama mikononi mwa Mungu. Haleluya, haleluya. Tutafute nafasi zetu na tukaweze kukaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, nifungulie nami kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 pale kuanzia mstari wa 31.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 31.
Ndio.
Takeni sana karama zilizo kuu.
Takeni sana karama zilizo kuu.
Hata hivyo, nawaonyesha njia iliyo bora.
Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Haleluya.
Amina.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba takeni sana, tamanini sana karama zilizo kuu. Haleluya.
Amina.
Takeni sana vipawa ambavyo viko vya hali ya juu, kwa sababu tunaviona katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Yesu anatuambia ya kwamba siku ya leo anaenda kutuonyesha njia ya kwamba tutakapofuata hizo njia tutapata zile karama. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami katika kitabu kile cha Wakorintho pale pale 13, some pale moja.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari ni wa kwanza.
Ndio.
Nijaposema kwa lugha
Nijaposema kwa lugha
za wanadamu na za malaika,
za wanadamu na za malaika,
kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyeyo na upatu uvumao.
kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo upatu uvumao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba ujaposema kwa lugha, ujaposema na lugha za wanadamu na za malaika, lakini neno linasema ya kwamba kama huna upendo wewe si kitu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Twende pale mstari wa pili.
Mstari wake ni wa pili. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, japokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
kama sina upendo, si kitu mimi.
Haleluya.
Amina.
Neno la leo linatuambia ya kwamba tena nijapo Nijapokuwa na unabii, haleluya, nijapotambua yale ya sirini, Bwana Yesu asifiwe, nijapo tafsiri ama nijapo tafsiri neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, lakini nisipokuwa na upendo ndani yangu wa kupenda wateule wa Mungu hata wale wengine, neno la Mungu linatuambia ya kwamba sisi si kitu mbele za Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Twende pale mstari wa 4, 3.
Mstari wake ni wa 3.
Ndio.
Tena nikitoa mali zangu
Tena nikitoa mali zangu zote
zote kuwalisha maskini,
kuwalisha maskini, tena
tena nikitoa mwili wangu
nikitoa mwili wangu
niugue moto, kama sina upendo
niungue moto, kama sina upendo
hainifai kitu.
hainifai kitu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Neno linazidi kutuambia ya kwamba tena nikitoa mali zangu zote, haleluya, nikiwapa maskini, nikisaidia vilema, haleluya, mimi mbele za Mungu si lolote wala sifai katika hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia ya kwamba mteule wa Mungu siku ya leo utakapokuwa mahali hapa, ufanye yote, uje uniombee ama unipe fedha ama nini, lakini ujapokuwa hauna upendo ndani yako na mimi, wewe hufai mbele za Mungu. Haleluya, haleluya.
Twende mstari wa 4.
Mstari wake ni wa 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amina.
Hapa sasa tunataka kurudi pale nyuma.
Amesema ya kwamba hata hivyo anaonyesha njia iliyo bora. Haleluya.
Amina.
Tumefika kwenye njia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 4.
Amina. Mstari wake ni wa 4.
Ndio.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari,
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivunii.
haujivunii. Mstari wa 5.
No,
Si hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu unaotakikana, neno la Mungu linatuambia ya kwamba ni upendo wa uvumilivu. Haleluya.
Amina.
Upendo huu hufadhili, upendo hauhusudu upendo. Haleluya.
Amina.
Upendo huu ambao unatakikana kwa sisi wateule ni upendo wa kuvumilia, ni upendo wa kupendana sisi kama wateule katika neema ya Mungu, ili kwamba tukaweze kuenenda katika neema ya Mungu kama jinsi maandiko yanavyotuambia.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo
Haleluya, haleluya.
Twende pale mstari wa 5.
Mstari wake ni wa 5.
Haleluya.
Haukosi kuwa na adabu,
Haukosi kuwa na adabu,
hautafuti mambo yake,
hautafuti mambo yake, hauoni uchungu,
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
hauhesabu mabaya.
Si hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu unatuambia ya kwamba haukosi kuwa na adabu. Anatuambia ya kwamba wewe kama mteule ambaye uko mahali hapa siku ya leo, neno la Mungu linatuambia ya kwamba utakapokuwa katika neema ya Mungu, basi na uwe na adabu.
Hautafuti mambo yake,
Bwana Yesu asifiwe.
hauoni uchungu,
Ni uwe na adabu,
Hauhesabu mabaya.
hauhesabu mabaya.
kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo
Haleluya. Wewe kama mteule wa Mungu ambaye uko mahali hapa katika ule msafara wa kwenda mbinguni, ukiwa mahali hapa kama wewe mteule, hautakiwi kwamba ukafanye mabaya katika wewe kama mteule wa Mungu. Inafaa uende kama jinsi neno la Mungu linavyotaka, ili twende katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Twende pale mstari wa 7.
Huvumilia yote, huamini yote,
Huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
hutumaini yote, hustahimili yote. Haleluya. Upendo huu, haleluya. Wateule wa Mungu, neno la Mungu linatuambia ya kwamba upendo ni ule ambao unavumilia. Upendo ni ule ambao kila jambo likija linastahimili. Upendo ni ule ambao ukiona mwenzako amekukwaza usiangalie, bali acha ukanende katika neema ya Mungu, ili kwamba Bwana akaweze kutembea katika ule upendo wake unaofaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Iliyo kwa sehemu itabatilika.
Iliyoko sehemu tabadilika. Haleluya.
Amina.
Lakini ijapo ile iliyoko kamili. Haleluya.
Amina.
Na alisema kama, haleluya. Lakini ijapo ile iliyo kamili, na alisema kama mtoto. Uko hapo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ijapo ile iliyoko kamili iliyo kwa sehemu
Wakati wowote.
Bali
itabadilika. Haleluya.
ukiwapo udhaifu
Tunaambiwa ya kwamba ule upendo ambao uko kamili kupitia kwa Yesu Kristo ama kupitia kwa watu wale wa Mungu, pale mahali kama kunaye ambaye hajakuwa na upendo ule ambao unampendeza Yesu Kristo, basi katikati ya wewe ambaye umekuwa na upendo ambao unampendeza Yesu Kristo ndani ya wale mataifa, tunaambiwa ya kwamba utabadilisha wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini je, wapendwa, tutawezaje pasipo huyu Mungu kumuita mahali hapa ili kwamba tukaweze kuenenda katika upendo wa Kristo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko na upendo sisi kama wateule wa Mungu. Tuko na upendo, tunaona katika macho haya ya mwili tuko na upendo. Haleluya. Lakini hatuna ule upendo ambao unastahili mbele za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu. Basi siku ya leo natuambia ya kwamba neno la Mungu tukaweze kutafuta ule upendo ambao Bwana anauhitaji katika hekalu la Mungu, na ili kwamba tukaweze kuenenda katika mapenzi yake, ili kwamba tukaweze kumtafuta katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Wapendwa, mimi sina mengi, yangu ni hayo, na Mungu awabariki. Tusimame. Taenda kuimba wimbo wa kuabudu tu kwa kifupi, halafu umwambie Mungu jambo tu. Mwambie akupe ule upendo unaostahili, ule ambao yeye akikuona, akikuangalia ndani yako, anaona ule upendo ambao unastahili mbele zake. Haleluya.
Amina.
Zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Baba, zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza. Zungumza nasi Yesu, nena nasi Mwana wa Mungu. Nazungumza na kanisa lako, zungumza Ili kwamba Bwana wakaweze kunena nawe mtu ya Mungu. Hata Baba ukaturehemu mwana wa Mungu. Tunaita jina lako mahali hapa, tunaitisha upendo wako Jehova. Tunazozikataa zile nguvu za giza, kila maroho ya kuleta machukizo, kila maroho ya hasira tunayasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Hata Baba ukaonekane mfalme wa ajabu, tenda jambo la miujiza mwana wa Mungu. Hata Baba ukatakase watu wako, hata Baba ukaonekane mahali hapa. Shuka na neema yako Jehova, tunakuhitaji mwana wa Mungu, tunakuita mahali hapa asubuhi ya leo. Tenda jambo la miujiza mwana wa Mungu, maana hatuwezi bila wewe Jehova, hatuwezi bila wewe mwana wa Mungu. Tawala Yesu mahali hapa, tawala kila mmoja Jehova, katakasa kila mmoja, kila mmoja mwana wa Mungu, na kukabidhi mikononi mwako Jehova. Achilia neno